Leo tulikuwa tunafanya maandalizi ya mwisho mwisho kwa ajili ya pambano letu la ligi ya wanawake, ligi kuu ya wanawake hapa Tanzania. Kesho tunacheza na ndugu zetu kutoka Dodoma katika mechi ambayo sisi kwetu tunahitaji sana matokeo. Ni mechi ambayo kwetu itatupa dira ya kwamba yale malengo tuliyotarajia katika ligi ya msimu huu kuwa katika nafasi ya 5 ya 6 tofauti na ya mwaka jana, basi kesho naona ndo tutaanza kuonyesha dira wapi tunaenda. Lakini tunaomba tu wakazi wa Dodoma wafike kwa wingi kuishangilia timu yao. Tunaahidi kwamba kesho tutapata matokeo.
Coach, umesema timu ya Dodoma ni Fountain Gate ama ni timu gani?
Timu ya Baobab.
Unacheza na timu gani?
Tunacheza na Kigoma, Sisters Kigoma ya Kigoma huko.
Okay. Sawa, mchezo mnakaa katika mchezo huo ukiwa umeshapoteza mechi mbili za awali, pengine inaweza kama imekuvurugia baadhi ya mipango yako.
Unajua mchezo wa mpira unahitaji matokeo, na sisi tulienda ugenini, na mara nyingi mtu anapocheza ugenini anaweka matokeo mawili. Moja, kama ataweza kufanikiwa basi atapata au atatoka sare, lakini mchezo wa nani ya pili ni kupoteza. Kwa hiyo sisi tumepoteza, tumegundua makosa yetu, tumeamua kurudi kujipanga ili kuhakikisha kwamba hapa nyumbani pia na sisi tunatumia nafasi ya nyumbani.
Ligi iliyoisha iliyopita mlianza vibaya ligi, baadaye mkachangamka ukasema kwamba tulianza vibaya. Safari pia itakajirudia ama tutarajia tofauti?
Labda mimi nasema tu kwamba yale matokeo tuliyoyapata Dar es Salaam watu kidogo yamewatoa imani, kwa sababu tumepoteza kwa goli nyingi, goli 5. Na timu hiyo hiyo mwaka jana katika mzunguko wa pili tutoka naye sare. Lakini tunasema kwamba ndio mchezo wa mpira. Kwa hiyo na sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba tutapata matokeo katika mechi zetu zinazokuja na kuondoa ile kasoro ya mwaka jana tulivyoanza. Mwaka jana tulianza vibaya, timu pia maandalizi hayakuwa mazuri, lakini mwaka huu maandalizi yamekuwa mazuri, lakini ndio matokeo ya mpira. Baada ya kugundua makosa yetu, tunahakikisha kwamba kesho tutapata matokeo.